Mengi. Watu wanajitokeza kuwapiga picha watoto ambao wanawaweka katika hali ambayo hayako mazingira mazuri. Ikisha waipa picha hizo wakaombea msaada kwa wafadhili, na siku hizi kuna wafadhili ambao hawaaminiki, hasa huko nchi za nje. Kuna mambo ya ukatili, kuna mambo ya kijinsia, kuna mambo mbalimbali ambayo si utamaduni wa Mtanzania. Kwa hivyo niwaombe wale wote wenye mtindo huo basi waache mara moja. Nami kuna watu wengine kufanya vitu hivi kwa kupata maslahi yao binafsi. Wanakuja wanajisajili NGO kwa ajili ya kuwahudumia watoto au kwa ajili ya kuhudumia jamii, lakini wakipewa vibali basi wanageuza ule usajili wao. Hili serikali hatutokubaliana nalo, na mtu tukimgundua hivyo basi usajili wake tutaufuta mara moja. Niwaombe tu mfuate zile sheria ambazo zimewekwa ili serikali iwe karibu nanyi. Panapotokea changamoto inajua kwamba kituo kile kilicho pahali fulani basi kiko chini ya usimamizi wa serikali na serikali kinakitambua. Lakini mkifanya vituo hivi kama kwenye maficho bila kwa siri, basi mtakuwa mnavunja sheria, na mtu akivunja sheria katika nchi hii basi hatua zinachukuliwa na kufutiwa usajili wake ambao anauendesha. Niwaelekeze wananchi wote wanaomiliki makao ya watoto nchini kuzingatia sheria, kanuni, uendeshaji na usimamizi wa makao ya watoto nchini. Naamini kituo hichi cha huduma ya watoto mnayatekeleza hayo, na ndio maana tuko katika mazingira mazuri, na ndio maana serikali leo imekuja hapa kuangalia watoto wetu wanaendelea vipi. Hongereni sana. Ulezi wa watoto hawa, tunajua kwamba kazi ya ulezi ni ngumu sana, na nyinyi hata mkajitolea kufanya kazi hii, basi Mwenyezi Mungu amewabariki. Hongereni sana. Na kazi ya ulezi inataka moyo, na ndipo uweze kuwalea mtoto na kuendelea kumlea mtoto wako. Najua kwamba mnapata changamoto nyingi katika ulezi wa watoto. Watubarikini, mfanye kazi hii, basi muifanye kwa upendo, muifanye kwa amani, na Mwenyezi Mungu atakufanyeni wepesi kuhakikisha mnakaa nao salama na amani bila ya changamoto yoyote. Na hii ndio ndoto ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona kwamba watoto wa Kitanzania hawapati tabu, wanakaa katika mazingira salama. Nimpongeze aliyeanzisha kituo hichi na kuona kwamba kuna watoto ambao wanahitaji mahitaji maalum na kulelewa, wanahitaji matunzo, na yeye akajitolea kujenga kituo hichi, akajitolea kwamba kutafuta wafanya walezi kuhakikisha watoto ambao watakao kituo hichi wako salama.